Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga amesema kuwa licha ya kuwepo orodha ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ametafuta mwarobaini wa kuwashughulikia kwa kujenga mfumo imara wa kukabiliana na janga hilo ambalo linaangamiza nguvu kazi ya taifa. Waziri Kitwanga ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim wakati akifanya ziara yake iliyomkutanisha na watendaji wakuu wa jeshi la polisi.
Ambavyo tutazuia madawa ya kulevya kuingia na kuhakikisha kwamba yale ambayo yako ndani tunayakamata na tunayaharibu kabisa. Kwa maana hiyo ni kujenga mfumo na sio kuwa na orodha ya wauza madawa ya kulevya kama ambavyo imetafsiriwa siku ile. Orodha ile inatupa mwanga tu kama tutakuwa nayo, lakini kwa sasa hivi sisi hatuna hiyo orodha, na ndio sababu tunajipanga na polisi wote kuhakikisha kwamba kila mtu katika eneo lake anakuwa na mfumo mzima wa kuweza kuzuia madawa ya kulevya kuingia na kukamata yale ambayo kama yako ndani ya nchi yetu basi yakamatwe yaweze kuharibiwa.
Waziri, kumekuwepo na mmesema mtaanza kupambana na hawa watu wanaouza madawa kulevya. Watu hawa wamekuwa na nguvu sana na wameweza kuwashawishi hata watumishi wengine wa jeshi la polisi na kufanya shughuli zao za biashara za madawa kulevya. Sasa mmekuja na mikakati gani ambayo itawezesha hivi sasa kuweza kukabiliana na hili ni janga sasa tunaweza tukasema?
Kazi ya askari wetu polisi ni kuzuia na kuwakamata wale wanaouza madawa ya kulevya. Sasa ni kweli kumekuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya askari wanajihusisha au wanakuwa katika mtandao wao. Hii ni katika mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunawatambua hao askari kama wapo, alafu tunawachukulia hatua za kinidhamu kama tutawabaini kwamba kweli wanashirikiana nao. Kwa hivyo kikubwa zaidi sasa hivi tumeweka nguvu zaidi na kuweka mfumo mzuri zaidi utakaotuhakikishia kwamba tatizo hili tunalitatua au kuliondoa kabisa kama tutaweza. Lakini tukumbuke kwamba wao nao wajanja watakapoona tumewazuia upande wao watazuia, lakini sisi tunahakikisha kwamba kila mbinu watakayotumia basi tuwe na uwezo wa kuweza kuwatambua na kuhakikisha kwamba hawaendelezi hili tatizo katika nchi yetu.
Swala hili la utoroshaji wa makontena, ni mikakati gani mipya ambayo mmekuja nayo ambayo haikuwepo hapo awali, ambayo mnaweza mkazuia ama mkadhibiti huu utoroshaji wa makontena ambao imesababishia serikali sasa hasara?
Tufanyeje tuimarishe ulinzi kule bandarini? Tupeleke polisi, tutumie hao hao waliopo au namna gani? Kwa hivyo hilo tunajadiliana kuona kwamba tunaongeza ulinzi katika maeneo ya bandarini kuhakikisha kwamba utoroshaji hauendelei. Lakini vile vile kama utakumbuka kuna watu wamesimamishwa kazi TRA, kwa sababu kwa vyovyote vile utoroshaji lazima unashirikisha watu ambao serikali imewaajiri. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kule ni watu waadilifu, watu waaminifu na ambao hawawezi kufanya kuikosesha mapato serikali.